Wakristo haleluya. 420 Korani.
420 Qur'an.
420 Korani.
Haya, 420 Al-Karim.
Ehe.
Haya.
Inasemaje?
420.
Ehe.
Inasema, Shetani anawaahidi mambo ambayo yatakuwa.
Inasemaje? Shetani Ehe. Rudia tena, soma ilivyoandikwa.
Shetani anawaahidi mambo ambayo hayatakuwa.
Shetani Ehe. Shetani kazi yake kuahidi mambo hayatakuwa.
Na
Nikiona simama kwanza, nikiona aya mnakatazwa kuoa mama zenu na sinabatizwa. Ndio kazi ya shetani kuahidi mambo yasiyokuwako. Endelea.
Na anawatumainisha ambayo hayatapata.
Anawatumainisheni mambo ambayo hata hapa mtayapata.
Hatayapata.
Ehe.
Kwani shetani huahidi ila ni udanganyifu.
Ni uongo tu, shetani anachoahidi ni uongo. Aya imetoka, shetani Mazinga amekuja kubatizwa. Wakristo nauliza, aya imetoka, Mazinga amekuja kubatizwa?
Hajafika.
Kwa hiyo ni shetani anaahidi ndani yake uongo kusudi watu wapate kuwaghilibu ili wachane na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Wa Kristo haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni aya gani Mungu Yesu Kristo ametoa? Yeye Yesu hutoa kitabu, yeye Yesu apewi kitabu kwa sababu yeye ndiye mtoaji wa kitabu. Sehemu ya pili, maana wameuliza kuna aya yote mmepewa au amepewa? Yeye ni mtoaji. Ndio maana akasema mimi Yesu natuma malaika wangu kuambia maneno haya katika makanisa. Yeye ndio mwenye malaika na ndio mwenye kutoa kitabu. Wakristo haleluya.
Amen.
Maswali ya Mazinge ni ya kitoto kitoto.
Haya, Muda umeisha.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kristo, haleluya. Naam, naomba tulie kama ilivyo ada, haturuhusiwi kusherehesha chochote. Namrudishia mwenyekiti mwenza upande wa Waislamu. Karibu mwenyekiti mwenza.
Wameona ni majibu waliotoa Wakristo. Sasa hivi ni wakati wao wa kutuuliza sisi swali moja litakalokuwa swali na swali la nyongeza. Then baada ya hapo walimu wa Kiislamu wanatakiwa kujibu swali. Mada ni Qur'ani na Biblia, kipi kitabu kitakatifu, kipi kitabu cha Mwenyezi Mungu? Hii ndiyo mada napenda kuikumbusha tena ili wahubiri wahadhiri pande zote mbili wawe makini, waelewe tunajadili juu ya jambo gani. Isije ikawa tunaulizana dagaa, mtu anasimama hapa anajibu unga. Kwa kweli na sisi tunalipuka kwa mapenzi tu ya kupenda kitu. Kwa kweli tutakuwa hatujengi ila tunabomoa. Kwa hiyo mwenyekiti mwenza, nafikiri ni muda wako sasa wa kuteua mwalimu ili ajibu maswali.
Naam. Wakristo haleluya. Hiyo ndio habari kamili. Mambo yanakwenda kitaalam, kisomi, watu wanachuja kwenye bongo zao. Sasa tunakwenda kujenga swali kutoka upande wetu. Dakika 5 kujenga swali ndani ya Qur'an. Mada kati ya Qur'an na Biblia, kipi kitabu chenye pumzi ya Mungu au kipi kitabu cha Mungu aliye hai? Amen.
Amen.
Sasa kwa upande wetu tunakwenda kumsimamisha mwalimu na mwinjilisti machachari kabisa, Mwalimu Shedrack Masonya alimaarufu kama Mtume Paulo. Karibu dakika 5 ujenge swali. Jenga swali dogo dogo ambalo wataweza kubeba. Karibu.
In Jesus name. Sio mnaanza kunihesabia dakika hapa natengeneza hapa.
Amen.
Leo na furaha sana. Yaani leo tunajipigia kimaandiko. Yaani leo Waislamu leo bwana mmeumia. Kabla sijauliza swali, sina dakika zangu bwana. Kwanza nisafishe uchafu kidogo uliotokea. Kwamba ilitolewa aya ikaachwa pending juu kwamba mmeharamishiwa kuoa mama zenu, kijana pale akaishia pale pale. Ndio maana sisi tulikamata kichwa mezani. Mimi binafsi nilaza kichwa mezani. Sasa ile aya ukimaliza ile grupu lote, kama hujamuingilia unaoa. Na kuwepo mwalimu yote wa Kiislamu kukanusha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Siba mzito.
Ni sawa unapoambiwa kwenye Qur'ani, nguruwe, damu, mzoga, kinyama kilichokufa kwa kusongeka koo usile, ni haramu, lakini ukizidiwa na njaa ukala sio mbaya. Ni sawa na kule sasa. Sasa kama hii aya hii pale watu walikuwa na tabia hii Maka na Madina na Waislamu kwa ujumla, nani alienda kukataza? Hebu nenda Galatia 1:17 kwanza.
Haya,
Nani kawakataza hawa? Wameacha kuoa mama zao.
Galatia 1,
1:17. Tumwangalie Lazialau wanu kwanza.
Galatia 1:17.
Ndio.
Haya, Galatia 1:17 nitasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Haya, inasema Galatia 1:17.
Ehe. Ndio.
Wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu,
Huyu ni mtume Paulo. Baada ya kupewa utume na Yesu, hakwenda kule Yerusalemu kwa waliokuwa mitume kabla yake. Alienda wapi?
bali nalikwenda zangu Arabuni.
Enda Uarabuni, ambako Qur'ani ilishukia huko, na ndiyo imetoa amri ya kuwa kwamba kama hujamuingilia mama, dada, mjirani unaweza kumoa. Paulo akakemeaje hilo? Nenda Wakorintho wa kwanza 5:1.
Korinto wa kwanza 5:1.
Kama Muislamu hufanyi hilo, ina maana Paulo ndio kwa kukemea umeacha, sababu yalikuwa akifanyika Uarabuni.
Korinto wa kwanza 5:1 inasema, yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyokuwako hata katika mataifa, kwamba mtu awe na mke wa babaye, nanyi mwajivuna, wala hamkusikitika, ili kwamba
Ndio. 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 Mwajivuna. Kwamba
aondolewe miongoni mwenu mtu huyo aliyetenda jambo hilo.
ndio aondolewe. Ndio. Hii lazima. Hebu subiri, kiendelea Paulo anasema kama sipo na nyinyi kimwili, nipo na nyinyi kiroho. Mtu huyo lazima apewe shetani, mwili uabiriwe, roho ipone. Na nyie lazima leo mpone. Twende Qur'ani 16:8.
Haya, 16:8 Al-Karim.
Ndio.
16:8.
Changamka.
Haya, 16:8.
Aha.
16:8 nitasoma. Inasema, na amewaumba farasi
Huyu ni Mwenyezi Mungu wa Waislamu. Amewaumba farasi
na nyumbu na punda ili muwapande na wawe mapambo, na ataumba.
na nyumbu Ndio. Sikiliza kwa makini.
Na ataumba vipando vingine msivyovijua, nayo ndiyo haya:
Nini? Nini na nini? Ya kwanza
mamotokari,
motokaa ala kaumba eti.
meli
Meli ala kaumba.
na
Na nini? Na nini? Na nini?
mapikipiki.
Swali langu mwenyekiti. Kama kweli Qur'ani ni kitabu cha Mungu cha kweli, kiwanda cha ala cha magari kiko wapi?
Naam. Wakristo, haleluya! Swali limeshajengwa. Kama Qur'ani ni kitabu cha Mungu na Mungu anasema Allah kaumba magari, kaumba meli na pikipiki. Kwa hiyo kama kweli kitabu cha Mungu, hicho kiwanda cha Mungu kiko nchi gani na kiko wapi? Haya, kwako mwenyekiti.
Aya, takbir. Ndugu zangu, swali limeulizwa. Swali limeulizwa ndani ya Qur'an kama alivyosoma yeye. Lakini mwalimu anayekuja kusafisha na kutengeneza mazingira ni Saidi Juma Kinyogoli, mwalimu wa walimu. Sasa Saidi Juma, dakika zako ni 8. Dakika zako ni 8. Yaani ukishika mic tu dakika zinaanza hapo. Kwa hiyo dakika 8 zikiisha unashuka. Kwa hiyo safisha mazingira kwanza na ujibu swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislam takbir. Waislam tunasikia raha sana kuona wanafunzi wetu sasa wanasogea mbele katika kuelewa. Kimsingi sasa tunatafuta kiwanda cha Allah ambacho katika kiwanda hicho panatengenezwa mapikipiki, Panatengenezwa magari, panatengenezwa na nini tena na meli. Tumeelewana vizuri? Na hatupo tena na tabu. Tushakubali kwamba hichi kitabu chake ni kitabu kimetoa maelezo mazuri Qur'an. Lakini kuna vitu hatujawahi kuviona sisi kama Wakristo. Kumbe Mungu mpaka mapikipiki, mameli yote. Sasa hapa wanataka kuendelea kujua ule utukufu na ukweli wa Qur'an. Lakini kabla ya huko nataka nitengeneze kitu kimoja. Ustadh Mazinge katoa aya marufuku kuwaoa mama zenu. Jamaa katoa aya, alafu sasa si tukisherehesha sana tutaonekana wabaya. Aya aliyoitoa huyu inasema usifunue utupu wa baba yako wala wa mama yako. Wa mama yako maana yake usimuingilie, na wa baba yako maana yake umekatazwa kufanyeje? Waislamu takbir. Maana yake ukisema hivi tunakuja sasa kwenye sherehe ya kweli. Usifunue utupu wa baba yako wala mama yako. Mama yako ni mwanamke, usifunue utupu wake, maana yake kakatazwa kumuingilia mwanamke ambaye ni mama yake. Unapoambiwa usifunue utupu wa mama yako, maana yake wanawake wengine unaweza ukafunua, lakini wa mama yako usifunue. Na ikaja tafsiri kufunua ni kuingilia, na wa baba yako umeambiwa usifunue, wa wanaume wengine. Sasa hii wala haina nani, wala haikuwa na faida aina yoyote. Unaona wanavyojichanganya hawa. Sasa ustadhi katoa aya kwamba marufuku kuoa mama yako. Wewe unasema usifunue utupu wa baba wala wa mama, wa mwanamke mwingine na wa mwanaume mwingine, kwa ruksa kufunua. Sasa hapa tukitulia tutakuja kuonekana wakorofi, tunaacha kama ilivyo. Hilo la kwanza. Waislamu tumsalieni Mtume. Waislamu takbiri. Hebu naomba nijibu swali alafu dakika 3 za mwisho ndio nitakuja kwenye yale mafundisho. 55:1 Qur'an.
Naam. 55 55 3 55 1.
1 55:1. Haraka Hamidu, muda umekwenda.
Okay. Naam. 55:1 Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amefundisha Qur'ani,
Naam. Ndio. Andiko linasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ndiye aliyeifundisha hii Qur'ani. Kwa hivyo kwanza Qur'ani imeletwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Endelea.
amemuumba binadamu
Unaona, kwanza Mungu ndiye aliyemuumba binadamu. Maana yake nini? Yaani bila ya Mungu mwanadamu asingekuwepo. Kwa unaposikia mwanadamu, maana yake ni yule aliyeumbwa na Mungu. Sasa chochote kitakachotoka kwa huyo mwanadamu, basi ujue asili yake ni yule Mungu aliyemuumba mwanadamu. Maliza. Aka
akamfundisha kunena.
ndio akamfundisha kusema. Yaani Mungu akamfundisha mwanadamu kusema. Maliza.
Jua na mwezi huenda kwa hesabu yake.
Na vyote vinakwenda kwa hesabu yake. Kwa hivyo kwanza tupo hapo, kumbe huyu mtu kaumbwa na Mungu, na yote anayoyafanya huyu mtu kafundishwa na Mungu. Leo mtu anataka kiwanda cha Mwenyezi Mungu cha kutengeneza mapikipiki. Sasa jibu la msingi liko hivi. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Ikiwa anayetengeneza hilo pikipiki ni mtu, na pikipiki hilo malighafi yake iwe mabati, iwe sijui chuma, iwe sijui plastiki, bado zinatoka katika vile vile vilivyoumbwa na Mungu. Huo mtumbwi, sijui meli, mti utakaochonga hiyo ngalawa ni ule ulioumbwa na Mungu. Yawe mabati, maplastiki ya kutengenezea meli, bado yanatokana na malighafi zile zile alizotengeneza Mungu. Ndio Mungu anakwambia kwamba hayo yote kafanya yeye. Sasa wewe kataa mti unaotengenezewa ngalawa haujaumbwa na Mungu, ili utafutie Mungu aliotengeneza huo mti. Mungu.
Takbir!
Waislamu, pikipiki, gari, meli zote kaumba nani? Zote kaumba nani? Takbir! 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 4:23 Qur'ani.
Naam.
4:23 Qur'ani.
4:23 Qur'ani inasema.
Naam.
Aya 4:23 Al-Karim inasema mmeharamishiwa kuoa mama zenu na watoto wenu na dada zenu na shangazi zenu.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Waislamu hapa nataka nisahihishe kitu kimoja, kwamba baada ya kujibu swali nina imani kila mtu ameelewa. Bwana mmoja hii aya iliposomwa wakasoma wakashuka chini wakasema kwamba hapo Mungu katoa ruksa hao wote kama hamjawaingilia muoe. Sasa hili jambo linaweza likawa lina utata, lazima liweke wazi. Maliza haya.
Na ndugu za mama zenu,
Ndugu za mama zenu wote haramu.
na watoto wa ndugu zenu, na watoto wa dada zenu, na mama zenu waliokunyonyesheni, na dada zenu wa kunyonya, na mama wa wake zenu, na watoto wenu wa kambo walio katika ulinzi wenu, waliozaliwa na wake zenu mliowaingilia.
Na watoto wa ndugu zenu, watoto wa dada zenu, mama zenu waliokunyonyesheni, dada zenu wa kunyonya, mama wake zenu, na watoto wenu wa kambo. Unaona, yani wale watoto zenu wa kambo marufuku kuwaoa kama watoto hao watakuwa wamezaliwa na wanawake ambao mmewaoa, alafu baada ya kuwaoa mshawaingilia tayari. Kwa sababu ndoa inatangulia, alafu tendo la kuingilia linakuja baada ya ndoa. Sasa inawezekana kabisa ukawa umemuoa mwanamke, baada ya kumuoa mwanamke yule haukumuingilia, ana mtoto wake wa kambo. Hebu maliza haya.
Lakini kama nyinyi hamjawaingilia,
Yaani umemuoa mwanamke ukaona vitu ambavyo labda pengine vimekuwa vina tofauti katika taratibu za kidini, lakini mwanamke huyo bado haujamuingilia, ana mtoto wa kambo. Basi kabla hujamuingilia huyu mwanamke, ruksa ya kumwacha huyu mwanamke na kuoa yule mtoto wa kambo ndio imetolewa na Qur'an.
Takbir!
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Jamaa akaja akachafua chafua hapo, kama mjawaingilia hao wote ruksa kuoa. Ndugu zangu Waislamu, hapo ndio tunavyosafisha mazingira katika mtindo kama huo. La mwisho, hebu ingia katika ufafanuzi. Soma ufafanuzi.
Naam, ufafanuzi wake 23.
Chini kabisa hapo. Waislamu tumsalieni Mtume. Naomba utulivu tumalize. Soma ufafanuzi chini hapo.
Naam. Inasema aya hii na zifuatazo zinataja wanawake ambao sheria imekataza kuwaoa, haramu kuwaoa.
Ndio.
Mwanamke aliyepata kuolewa na baba yako, baba yako, babu wa baba yako, wa kuumeni na kukeni, si mke wa ami wala mjomba. Walioachwa na ami au mjomba unaweza kuwaoa.
Umesikia zinavyofafanuliwa hapo taratibu. Maliza.
Na walioachwa na ndugu zake babu, mama aliyekuzaa, bibi aliyezaa, bibi aliyezaa, waliokuzaa, binti yako uliyemzaa au binti aliyezaliwa na uliyemzaa wewe, si ruksa kuoa.
Ndio. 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 Kumuoa. Waislamu, hii imeweka wazi tatizo la wenzetu ni uvivu wa kusoma na kupindua maandiko kwa makusudi. Waislamu, namalizia hapa, tuna
Muda wako umeisha.
muda umekwisha. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Fikiri Saidi Juma amefafanua vizuri kabisa, na watu wenye lengo la kutaka kuelewa wameelewa, kwa sababu kwa kweli kijana anastahili sifa. Kachambua kimoja baada ya kimoja, na watu wenye lengo la kuelewa wameelewa, wenye lengo la kuja kukomaa basi wataendelea kukomaa. Sasa mimi nafikiri kinachohitajika ni swali la nyongeza. Swali la nyongeza litaulizwa na Wakristo kwa muda wa dakika 3, litajibiwa na Waislamu kwa muda wa dakika 5. Swali la nyongeza dakika 3 litajibiwa dakika 5. Mwenyekiti, nafikiri unaweza kuendelea na program zako.
Naam. Wakristo haleluya! Na kweli imejibiwa kama mtu mwenye ukomaa na akomaa. Haleluya! Haya, Mwalimu Shedrack mwana wa Masonya, lete maneno ya 3.
Kaya ya 17.
Ngoja ngoja. Wakristo haleluya. Jamani, acheni mbango. Hapa kimezungumzwa mambo mengi. Mbona wale farasi, nyumbu, usemi wanadamu ndio wanaotengeneza? Umekimbilia magari tu. Rudia.
Haya, inasema 17:8, na amewaumba farasi na nyumbu na punda
Rudia. Ndio. Ndio. Sasa hapa mbona usemi ni wanadamu ndio wanaotengeneza? Twende.
ili muwapande na wawe mapambo, na ataumba vipando vingine
Ndio. Allah ndio ataumba, sio wanadamu. Labda watangazie watu kwamba Allah ni Mjapani. Twende.
msivyovijua. Ndio haya: mamotokari, mameli na mapikipiki.
Nini? Motokaa, meli. Jamani. Jamani, pikipiki si za Japanese. Meli si za Wakiriki. Hebu nenda 1766. Wewe Mungu wako mjui wewe. 1766.
1766 Bani Israeli.
Sikiliza Allah kazi nyingine anayoifanya.
1760.
Mola wenu ni yule.
Mola wenu Waislamu.
Mola wenu ni yule anayekuendesheeni merikebu katika bahari
Ndio. Una balaa hiyo. Alafu
ili mtafute fadhili riziki zake.
Kumbe Allah anaendesha merikebu, nyie mnavua. Sasa kuna utata hapo? Bwana, swali liko pale pale kwamba mnatakiwa mtupe kiwanda cha Allah kiko wapi na mnasema fanani. Alafu mwenyekiti alisema kwamba haturuhusi kuoa. Hebu naenda 33:50 Qur'an.
Aya.
Haraka haraka.
Surati Ahzabu 33 aya ya 50.
Mbona Muhammad alifanya haya?
33 aya ya 50 inasema.
Inasemaje?
Inasema aya 50. Ewe nabii, tumekuhalalishia wake zako uliowapa mahari yao.
Moja.
Na wanawake uliowatamalaki mkono wako wa kulia katika wale aliokupa Mwenyezi Mungu.
Mbili.
Na tumekuhalalishia mabinti wa ami zako.
Ami ni baba mdogo, baba mkubwa. Muhammad luksa.
Na mabinti wa mashangazi zako.
Shangazi luksa.
Na mabinti wa wajomba zako.
Wajomba luksa.
Na mabinti wa dada za mama zako.
Luksa.
Waliohama pamoja nao.
Sasa hapa kuna utata wapi? Hebu acheni kwenda huko kuhusu kuoa mama zenu, dada na nini, huko mtakufa.
Na tumekuhalalishia.
Basi huko msiende, mtakufa. Swali, kiwanda cha ala cha magari kiko wapi wakati tunaona Fuso ni magari ya Wajapani?
Wakristo, haleluya! Kwako mwenyekiti.
Aya, watukufu wa Kiislamu, mimi naona hilo sio swali, ni malalamiko. Kwa hiyo Saidi Juma, nenda kasafishe mazingira. Hayo ni malalamiko, sio swali. Japokuwa ni malalamiko kwa sababu huyu mhadhiri ni mtaalamu, basi nafikiri atasawazisha malalamiko na kusawazisha malalamiko. Saidi Juma, endelea.
Subiri ngoja mwenyekiti.
Dakika zako ni 5, sio 8 tena, 5.
Tumekubaliana tu summarize. Huyu magari anaumba, anatengeneza mwanadamu. Ndio ameuliza kiwanda cha Allah cha kutengeneza Fuso bajaji kiko nchi gani? Sasa usummarize mwenyekiti.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislam takbir. Bado Islam takbir. Mada inakwenda vizuri katika hoja zinazoletwa. Lakini bado tupo pale pale, Qur'an na Biblia, kipi kitabu cha kweli cha Mungu? Tunapokuwa tumenani kidogo, tunaikana sawa, alafu tunarudi katika pointi ya msingi. Anasema huyu Mungu amekuwa Mjapani. Hivi jamani, kuna Mjapani bila Mungu? Mbona hii lugha fupi tu? Hivi kuna Mjapani bila Mungu jamani? Sasa unaposema huyu Mungu amekuwa Mjapani, haya Mungu sasa akate mikono ya Mjapani, atashika hilo spana kufunga nati katika hiyo gari anayokuletea Mjapani? Mungu anasema yeye ndio. Hebu soma sura ya 34 aya ya kwanza.
Naam.
Hebu acha hiyo kwanza, muda umekwenda sana, dakika 5 chache sana. Waislamu, mimi nataka nitoe changamoto, na katika sehemu kama hii lazima watu kama hawa wapewe akili zinazotokana na mazingira. Hebu soma baada ya kujifunza hilo, pengine wanaweza wakashindwa kuelewa wanaposikia kwamba Mungu anajihusisha na habari za kuumba labda magari, Mungu anajihusisha na habari za kuumba labda si meli na vitu kama hivyo, lakini mbona haya mambo yanafunikwa kienyeji yenyeji? Hebu 2:21 Mwanzo, alafu naomba baadaye wenye akili timamu waje walishajaishe na hii 2:21 Mwanzo.
Naam, 2:21 Mwanzo inasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito,
Naam, Mungu akamletea Adamu usingizi mzito,
naye akalala.
Adamu akalala.
Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, Na ule ubavu aliotoa katika Adamu,
Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Endelea. Na ule ubavu aliotoa katika Adamu,
Bwana Mungu akaufanya mwanamke,
Mungu akaufanya mwanamke. Endelea.
akamleta kwa Adamu.
Akamleta kwa Adamu. Anzia 21.
Naam. 3:21.
Anzia 21. Hebu subiri kwanza, subiri kwanza, subiri. Hapa taratibu zipo hivyo, wakipiga makelele unatulia, saa zinasimama, baadaye tunaendelea kukandamiza. Hakuna tatizo.
Yeyote atakayepiga kelele, ndugu zangu, si Waislamu si Wakristo, naweka stopwatch taratibu.
Sikiliza huyo.
Endelea Bwana Saidi, nakupa dakika moja.
Naam.
Hebu subiri kwanza jamani, tunasema hivi, mwenyekiti na msomaji hao wote ni watu. Unaweza ukataja aya kwa sababu ya mazingira na jua lililopo hapa, giza hili, mtu anaweza akasoma aya tofauti. Soma hiyo sura 3:21. Aya 21 soma.
Naam, 3:21 inasema, kitabu cha Mwanzo inasema, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi.
Inasemaje? Ndio. Unaona, Mungu akafanya kwa Adam na mkewe mavazi, akawatengenezea mavazi, nguo za ngozi.
Fundi cherehani
Sasa leo baadaye watakuja kutuonyesha kiwanda cha Mungu alichokwenda kutengenezea nguo za ngozi.
kwa cherehani.
Maana leo kuna viatu vya ngozi vinatengenezwa kwenye viwanda, leo kuna kofia za ngozi zinatengenezwa kwenye viwanda. Baadaye waje watuoneshe kiwanda ambacho Mungu alikwenda kutengenezea mavazi ya hizo ngozi. Kwa hivyo jamani Waislamu, jibu la msingi liko pale pale. Waislamu takbiri. Kwamba vyote vinatengenezwa na Mungu, na Mungu ndiye aliyeumba vyote, na vinavyotengenezwa na watu vyote Mungu ndiye aliyetengeneza. Kwa hivyo hatuwezi tukalaumu kuhusu nini, kuhusu nini. Lakini cha kushangaza na cha kustaajabisha zaidi, Wakristo leo wanajadili wasichokijua. Walimu zao wanakuja hapa wanasema Biblia sio kitabu, ni mkusanyiko wa vitabu. Mada Biblia na Qur'an, kipi kitabu sahihi cha Mungu? Wao wanakuja wanasema Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Kwa nini mlikubali hii mada wakati mnajua kwamba Biblia sio kitabu? Kwa hivyo tunachotaka kusema ni kwamba kwa mujibu wa maelezo ya vitabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeumba vyote, ameumba watu na vinavyotengenezwa na watu, Mungu ndiye aliyeviumba. Malizia Qur'an sura 34 aya ya kwanza, malizia hapo.
Naam, 34 aya ya kwanza inasema sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu
Naam. Andiko linasema sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu. Aha.
ambaye ni vyake vyote
Ambaye yeye Mwenyezi Mungu vyote vya kwake huyo Mungu, vyote
vilivyomo mbinguni
Sasa kama magari hayapo mbinguni mtasema leo
na
na ndio na vyote vilivyomo ardhini vya Mungu.
na ardhini.
Waislamu takbir. Anasema vyake Mungu vyote vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini. Sasa kama leo magari hayako ardhini, tutamtafuta mwenyewe. Kama meli hayapo katika bahari, tutamtafuta mwenyewe. Lakini Mungu anasema ni vyake vyote vilivyomo katika mbingu na vilivyomo katika ardhi. Kwa vyote ni vya Mungu, hakuna kumpokonya Mungu chochote. Uislamu, tumsalieni Mtume Muhammad. Salamu alaykum.
Takbir.
Allahu Akbar. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao si Waislamu, tujaribu kuvumiliana. Tujaribu kuvumiliana.
Mungu uliumba mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Asante Bwana kwa jioni njema ambayo mfalme imekupendeza watoto wako na waja wako kuwakusanya kwenye ukumbi wa Starlight. Baba, tunasema asante kwa maana tumeona jinsi ulivyojidhihirisha. Tumeona jinsi ambavyo Baba umewaambia watu wako kwamba neno lako ndio neno la kweli. Baba, hatuna udhuru juu ya wale ambao hawataweza kuamini na kulipokea lile ambalo ulitutuma twende tukawaambie. Zaidi ya yote Bwana, watoto wako wanatawanyika mahali hapa kuelekea majumbani kwao. Watatumia usafiri uliotengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Baba, tunakuomba ukapate kuwabariki, ukawaongoze katika safari zao. Na kabidhi walimu wako mikononi mwako, ukiwalinda mmoja mmoja, na Roho wako Mtakatifu akiwaatamia, ili akazidishe kuwapa hekima inayotoka kwako na isiwe hekima inayotoka kwa binadamu. Baba, tunasema asante kwa maana Bwana tunaamini unaona na unasikia na unajibu yale yote ambayo sisi tunaenda kukuomba. Basi kwa haya machache ambayo tumeyatamka na yale ambayo tumeshindwa kuyatamka kwa sababu ya udhaifu wetu, kwa pamoja tunayakabidhi mikononi mwako tukiamini na kushukuru, ni katika jina la Yesu aliye Bwana.
1000 kofia, 1000. 1000 kofia, 1000, 1000. 1000 kofia, 1000, 1000. 1000 kofia, 1000.
Kesia Tuvana.
Unaabudu kanisa gani?
Siloamu.
Siloamu. Umeonaje mdahalo wa leo?
Kwa kweli mdahalo ulikuwa mzuri. Nilichokiona ni kwamba yani hapa ni Yesu tu mwenyewe ndio alikuwa anajitangaza. Hawakuwa na sera aina yoyote hapa.
Unawaambia nini waliobaki nyumbani au wakuje kuangalia kwa matendo jinsi ambavyo mdahalo ulikuwa ndani?
Nawaambia siku nyingine wakisikia kuna mdahalo mahali popote waje waone wenyewe.
Ile dhana ya kwamba yanayofanyika humu ndani ni watu ambao hawajaokoka wala hawamjui Mungu, wewe unaisemeaje dada?
Kwamba
wale ambao wanaokuja kwenye midahalo kama hii ni watu ambao hawamjui Mungu, wewe unasemaje?
Sio kweli.
Sio kweli. Ukweli ni upi?
Ni kwamba watu wanamjua Mungu ndio maana wakaja kusikia.
Ndugu mtazamaji, dada huyu kama nilivyosema ni mshirika wa kanisa la Siloamu. Hapa namuona tena mama yangu na alikuwa katika mdahalo huu wa Waislamu kuwaleta kwa Yesu. Dada, mama, habari yako?
Nzuri dada.
Mama, jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Everini Chebera, natoka Kigamboni.
Ninakuona kama una raha sana.
Nina raha sana tena, nimeokoka na nampenda Yesu.
Unaonaje injili ya leo ilivyokuwa ikiendeshwa?
Injili ya Yesu nimemwona ushindi wake jinsi wanavyokandamizwa wenzetu, ila basi Waislamu ni wabishi.
Sasa ile habari ya kusema Mungu wa Waislamu anatengeneza magari na mapikipiki, umeipokeaje?
Hilo mimi si kweli. Hayo magari yanatengenezwa na binadamu.
Sasa
Mungu aweza akatengeneza magari.
Mwalimu aliposimama na kusema magari yanatengenezwa Japani, unataka kusema Mungu wa Waislamu yuko Japani?
Naona Mungu wa Waislamu yuko Japani, kwa Wachina huko.
Ushauri gani unawapa kina mama wa Kiislamu?
Mimi nawapa ushauri wa Kiislamu wasome Biblia, wataelewa jinsi Yesu anavyotenda miujiza.
Ubarikiwe sana. Mchungaji, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimekuona ni miongoni waliokuwa wakipeleka masomo dhidi ya watu wasiofikiwa Injili.
Ndio.
Umeonaje ugumu wa kupeleka Injili kwa Waislamu?
Kwa kweli kupeleka Injili kwa Waislamu ni ugumu kutokana na jinsi ambavyo waadhiri wa Kiislamu wanavyocheza na akili za Waislamu na wanajificha katika lugha ili kuwaghilibu Waislamu. Wenyewe waadhiri wanaelewa, lakini ili wawe na maslahi fulani katika Uislamu, basi wanacheza na akili za Waislamu pale ambapo wanawaona Waislamu huwa wanapenda kushabikia zaidi kuliko kujifunza.
Lilitolewa hoja kwamba Mungu wa Waislamu aliwapa Biblia wa Kristo. Wewe unasemaje hilo?
Korani inasema Mungu mko ndani ya Korani sura ile ya 29:47 anasema sisi tuliwapa Biblia wale waliokutuwapa kitabu kabla ya Korani, tuliwapa Biblia wale waliotangulia. Lakini huyu Mungu tumeshapata ushahidi kwamba sio Mungu yule aliyeumba mbingu na nchi. Hii lugha aliyoitumia ni lugha ya kulaghai ili Wakristo waamini kwamba Mungu huyu ndio Mungu yule yule wanayemwamini wao kusudi wamfuate wao.
Kwa hiyo unachotaka kuambia watazamaji na washirika wote na wengine wanataka kuelewa habari za midahalo hii, Mungu wa Waislamu hajaweza kuumba na hawezi kuumba.
Mungu wa Waislamu hajaumba japo sisimizi, hajawahi kuumba.
Lakini anaonekana.
Haonekani.
Kwa hiyo hayupo.
Mungu huyu yawezekana hayupo kwa sababu wanasema kwamba hafanani, kisichofanana hakipo.
Upewe sifa.
Amen.
Nakushukuru sana. Umejaribu kusikia ndani ya ukumbi kwamba sehemu ya Waislamu wameenda kula futari na rais. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameandaa futari kwa ajili ya kuwahudumia Waislamu. Wewe unasemaje?
Mimi nasema rais anaweza kafanya hivyo kwa sababu yuko Ikulu, ila nisichokubaliana nacho kama alitoa futari ile ikiwa na ajenda nyuma yake. Kwa nini? Kwa sababu kwa tunavyojua sisi funga ni ya Waislamu, sio ya Wakristo. Sasa kama Wakristo walienda kule, walienda kwa sababu ya amri ya bosi wao rais, lakini hawakwenda kule kama Wakristo.
Lakini anasema pia kulikuwa kuna waziri mmoja amewambia mambo mazito sana. Wewe unasemaje hilo?
Mimi ndio maana nimekuambia kwamba hawakwenda kule kama Wakristo ambao wanabeba Biblia kwenda kanisani. Walienda kule kwa sababu yule aliyewateua ndio aliyewaita. Kwa hiyo wanaogopa kwamba wakikataa kwenda pengine anaweza siwateue kwenye nyadhifa nyingine.
Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Umeonaje ugumu wa kupeleka injili kwa hao wenye mioyo migumu Wafilisti?
Kwa kweli ni maombi yanahitajika kwa sababu Waislamu hawaelewi. Ila tu cha msingi ambacho mimi nataka nikizungumze jioni ya leo kwamba kuna Wakristo ambao ni viongozi katika serikali lakini Wakristo kivuli. Ili tunalijua kwamba wanataka kufanya hujuma juu ya imani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunawaomba na tunawaomba, tuko chini chini ya miguu yao kwamba tunasema tuko macho wa Kristo, tunaomba hilo walisitishe.
Dr. Sule ametangaza hadharani kwamba sisi Wakristo tuna chuki na Waarabu. Ni kweli tuna chuki na Waarabu sisi?
Sisi hatuna chuki na Waarabu kwa sababu wapo Waarabu ambao ni Wakristo wanampenda Yesu, ila kama wao wana chuki na wazungu labda ni wao. Lakini hatuna chuki na Waarabu, lakini tuna chuki na dini ya Uislamu, sio Waislamu. Sababu Waislamu unaweza ukawahubiria wakaokoka kwa wainjilisti.
Ubarikiwe sana Bwana Yesu apewe sifa ndugu yangu.
Nawe pia mtumishi.
Amen, amen, amen.
Unatoa ushauri gani kwa kifupi sana Habari ya kwamba Wakristo ni maadui wa Waarabu. Kwa kifupi sana.
Hapana, Wakristo sio waadui kwa Waarabu wala mtu mwingine yote, kwa sababu sisi tumeambiwa na Bwana Yesu hata adui yako mpende. Kwa hiyo sisi tumejenga katika misingi ya upendo, wala hatuna chuki na mtu yoyote na kwa sababu yoyote ile. Sisi tunaambiwa tuwapende hata maadui zetu.
Unaonaje uhuru huu wa kubadilishana mawazo, injili kati ya Waislamu na Wakristo?
Kwa kweli uhuru katika nchi yetu ni mwingi kutokana na katiba ya nchi. Hivyo basi hatuna wasiwasi na wala hatuna mashaka yoyote. Tutaendelea kubadilishana mawazo kadri siku zinavyokwenda na tutakomaa kwa ajili, na sisi itakuwa Tanzania ndiyo kwanza au ndiyo chanzo cha kupeleka katika mataifa mengine ili wote wakapate kufahamu na kumjua Kristo.
Bwana Yesu apewe sifa, mtumishi.
Amina, amina.
Ni kweli kwamba mdahalo ulikuwa mzuri?
Namshukuru Mungu, mdahalo ulikuwa mzuri. Mimi nilikuwa ni mwenyekiti upande wa Kristo na nafikiri anayeangalia huu mkanda.
Nani ameibuka na ubingwa? Nani ameibuka na ubingwa?
Sisi tumeshinda, ilikuwa ni goli 3-0 kwa sababu tumethibitisha ukweli kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu. Hata Qur'an yenyewe unayoiamini imesema Biblia kitabu cha Mungu, wakawa wamechanganyikiwa.
Kutoka katika viwanja vya Starlight, Wakristo waibuka na ushindi dhidi ya Waislamu. Alikuwa pamoja nanyi ni mtangazi wenyu Steven. Bye bye.